Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesisitiza kuwa analaani vitisho vya kutisha vilivyofanywa na Hamas mnamo Oktoba 7 nchini Israeli. Guterres amedokeza kuwa jana alisema hakuna kitu kinachoweza kuhalalisha mauaji ya makusudi, kuwajeruhi na kutekwa nyara kwa raia au kuruhusu roketi dhidi ya makazi ya raia. Kauli ya katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa inakuja kufuatia maofisa wa Israeli kumtaka ajiuzuru baada ya matamshi aliyoyatoa akisema mashambulizi ya Israeli kwa Palestina hayakufanyika katika ombwe. Ameendelea kusema, na hapa namnukuu, "Kwa hakika niliangazia malalamiko ya watu wa Palestina. Kwa kufanya hivyo nilisema kwa uwazi na ninanukuu, lakini malalamiko ya watu wa Palestina hayawezi kuhalalisha mashambulizi ya kutisha ya Hamasi." Hatimaye Guterres amesema anaamini ni muhimu kuweka mambo sawa, hasa kwa heshima kwa waathiriwa na familia zao, amesema kabla ya kumalizia hotuba yake fupi. Wakati hayo yakiendelea, Israeli imesema maafisa wa Umoja wa Mataifa hawatapata visa wakati mzozo unavyoongezeka. Sasa tunaelekeza macho yetu kwa mzozo uliozuka jana usiku baada ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kusema mashambulizi ya Hamas mnamo tarehe 7 Oktoba mwaka huu, ambapo zaidi ya watu 1400 waliuawa nchini Israeli, hayakufanyika katika ombwe. Matamshi hayo yaliibua hisia kali kutoka kwa waziri wa mambo ya nje wa Israeli ambaye alisema hakuna sababu ya kushabikia mauaji hayo. Sasa Israeli inasema haitatoa visa kwa maofisa wakuu wa Umoja wa Mataifa. Tunahitaji kuushitua Umoja wa Mataifa, balozi wa Israeli kwenye umoja huo Gilad Erdan aliviambia vyombo vya habari vya Israel. Alisema kiongozi wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya kibinadamu Martin Griffiths alitaka kuja Israeli na amekataliwa. Mimi kwa uratibu na Wizara ya Mambo ya Nje niliwajulisha juu ya kukataa, alisema Erdan, na kuongeza kuwa hataweza kuja hapa katika kanda. Mashirika yao yanahitaji kuleta watu wapya mara kwa mara. Kwa hakika katika wakati kama huu watakataliwa. Na hizo ni habari kuhusiana na mzozo unaoendelea kati ya Israeli na Palestina, ambapo mpaka hivi sasa maelfu ya watu wamefariki dunia kutokana na mzozo huo. Endelea kufuatilia Focus News Online TV kwa habari mbalimbali.